Hii ni W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea hapa jijini Dodoma, na ripoti ni hii hapa. Serikali imesema inakwenda kuanzisha ajira zipatazo 18,000 kupitia sekta ya kilimo kwa vijana waliopo shambani. Hayo yamesemwa jijini Dodoma na Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe wakati wa ziara yake na Rais wa Taasisi ya Mapinduzi ya Kijani Afrika AGRA Dr. Agnes Kalibata. Mheshimiwa Bashe na Dr. Kalibata walitembelea mradi wa vijana wa mashamba ya pamoja ya Chinangali pamoja na kituo cha mafunzo ya wakulima ya Bihawana mkoani Dodoma, ambapo AGRA na Wizara ya Kilimo watashirikiana kwa ajili ya uwezeshaji wa mradi huo. Hii hapa ni ripoti ya Waziri Hussein Bashe akizungumza na waandishi wa habari akishirikiana na Rais wa AGRA Dr. Agnes Kalibata.
Idadi ni kwamba sasa hivi tunafungua jumla ya hekari 93,000 kwa mikoa miwili. Hekari 20,000 mkoa wa Dodoma, na nyinyi wenyewe mmeona. Tuna hekari 73,000 ambazo bado hatujaanza kuzifungua, tunazifungua mkoa wa Mbeya, wilaya ya Chunya. Dodoma tuna 8,000 jumlisha 11,000 jumlisha 3,000 zilizoko Bahi jumlisha 600 zile ambako tumetoka kuona. Katika hizi zote tunatarajia kucreate ajira mpya za vijana walioko shambani 18,000 ambao wata own land. Muhimu kulielewa hili kwamba kumekuwa na theme na mawazo kuwa vijana wa Kitanzania hawataki kwenda shambani. Sasa unaposema kwamba haendi shambani, lazima ujiulize, hawezi kulima kwa jina la Roho Mtakatifu au kwa kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad? Lazima own land. Kwa hiyo hawana ardhi, anatoka chuo kikuu hana ardhi, anatoka chuo kikuu au form 4 au form 6 hakopesheki benki, hapewi mtaji na taasisi ya fedha, anaonekana ni risk. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivi na Rais alitoa maelekezo kwamba ni lazima tutengeneze program ambayo itawafanya vijana wamiliki ardhi. Na hii ndio maana tumeanza kwamba tunasafisha, tunawaandalia, tunawawekea miundombinu ya umwagiliaji kama mlivyoona, na then tunawapa ardhi, wata own wastani wa angalau eka 5 mpaka 10 kwa kila mtu kutokana na zao linalolimwa pale. Lakini kabla ya kupewa ataletwa hapa afundishwe biashara ya kilimo, kwa sababu kilimo ni biashara, sio kitu kingine. Kwa hiyo afundishwe biashara ya kilimo na aelewe namna gani tunavyofanya. Kwa hiyo tuna phase 1 hii ikikamilika itakuwa inatengeneza opportunity ya watu 18,000 watakaoingia shambani, bado watakaotoa huduma za extension, watakaouza mbegu, watakaofanya namna hiyo. Kwa hiyo duniani lazima uwe na player ambaye unashirikiana naye, ambaye kwanza ana international recognition na international trust, ambapo taasisi zingine zinaweza kuwaletea funding kupitia program ambazo mnatengeneza. Kwa hiyo tuliongea katika kikao cha kiongoza makamu wa rais Kigali, tukiwaomba wenzetu AGRA waweze kushirikiana na sisi katika hiyo safari, na Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo kuhakikisha kwamba tunaongea nao ili waweze kusaidia kumobilize funds kwa ajili ya program mbalimbali. Tumeongea na Rais wa AGRA, tumekubaliana kwamba tutaanza safari ya pamoja ya matching funds, na sisi kama wizara tutatenga na wao wataweka fedha, and then tutaongea na development partners waweze kumatch kile ambacho AGRA watakifanya.
We were here today to have an opportunity to discuss with the government regarding our strategy. We've been here working here in Tanzania for the last 5 years. We had a 5-year strategy which has come to an end. In those 5 years, we were able to reach and are working with 900,000 farmers in the highest potential producing areas of Tanzania. We're working with lots of businesses. We're able to invest, and we were really, really happy to see that for every $1 we invested, the Tanzanian business community invested $14. And that's a culture and an opportunity that we'd like to see grow. So as we go into our next strategy, we wanted to consult with the government and be very sure that the areas we have incorporated into our next strategy speak to the things that the government cares about. Our focus continues to be developing systems that make the agricultural sector grow, like seed systems, strengthening capacities. As you've seen here, we are here because we are talking about capacity. And then, of course, looking at markets And looking at sustainability of farming, because we live in climate change times.
Beti bure kila siku mpaka kieleweke.